As I told you, hii ndo sehemu pekee ambayo utapata info exclusive pamoja na updates zote. So hapa nimeamua sio mbaya kama takudondoshia zile exclusive, uanze kupata ule utamu fulani hivi kwenye ngoma fulani HD, kioo kikali na vitu kaa hizo. This is Mwendokasi TV. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best, na hapa tuko tayari kuanza kukusogezea celebs wako ambao huenda unawaposti sana kwenye Insta story ama kwenye WhatsApp status, na hapa unapata nafasi ya kuwafahamu kiundani zaidi. Huyu jamaa ambaye tunaye leo huenda umeshamposti zaidi ya mara 10, 20 labda, ama unavutiwa sana na vichekesho vyake. So sisi tunahitaji tumlete hapa tuweze kupiga naye story, tumjue in and out. Kwani huyu jamaa ni nani, anafanya nini na vitu kaa hizo tunaelewa kwenye Mwendokasi Exclusive. Mimi naitwa Kide the Best, behind the camera anaitwa Director MK, and here we got Mr. Miswaki. Hii Miswaki leo utajua ni nini au ndo uganga huyu jamaa karisishwa na babu yake, hatuelewi. Chenjeu, what's good?
Kama kawa mzee.
Bana mzuka.
Mzuka sana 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 sana.
Karibu sana new setup ya Mwendokasi TV, umepaonaje na kila kitu, upepo ukoje?
Ah, sasa ndugu yangu bwana kuko vizuri. Yaani tuseme tu ukweli mwanangu. Yaani hapa naona kama niko peponi wallahi. Yaani kama hizi zambi ndo zimeishia huko, mimi hapa nimeingia peponi. Yeah, sasa kuko good sana. Kuko vizuri.
Wakati napita kwenye Instagram account yako nikakutana na nickname ya Jini, na kuna ile nickname ya Jini umesema kwamba umepewa na Esma Platnumz. Ukaribu wako na Esma Platnumz ukoje? Kwamba hafahamu pia.
Esma Platnumz ni sister. Okay, ni kama sister ambaye ananisupport kipaji changu. Ya, ni dadangu. Ni moja familia ya Wasafi pia.
So ukaribu na Esma ulikuja kipindi ambacho unamsupport sana Diamond Platnumz au ulikuja before?
Umekuja kipindi ambacho namsupport. Unajua wale ukiwa una support wanakuwa wanatengeneza familia na wewe wakishaona wana kitu, kwa sababu mimi nina kitu kikubwa sana, ndio maana kama niwe familia yao. Yeah.
Sasa Chenjeu kama Chenjeu, posti zako nyingi, drama zako, comment zako zinamlenga Diamond. Ulianza lini kumfuatilia Diamond Platnumz?
Diamond nimeanza kumfuatilia muda tangia ngoma ile anaenda kamwambie. Ya, mshikaji ndo nimeanza kumfuatilia kule. Miaka hiyo yani kwamba namuappreciate tangia niko Janjalo na miaka kama 10 hivi namkubali Diamond. Yeah. Nyuma sana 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 sana.
So kumsupport Diamond Platnumz na ukizingatia ule ukubwa alionao, kuna timu nyingi sana ambazo zinakuwa kama vile na ushindani naye na vitu kaa hizo. Wewe kama comedian, kuna changamoto nyingi ambazo lazima unaziface, si mbaya tukazifahamu pia.
Changamoto zipo sababu ukiwa unafanya kitu kizuri watu watakusema pia, na ukiwa unafanya kitu kibaya watu watakuwa pia wanakusema. Mimi tu kumsupport Diamond watu wananisema unamshobokea mwanaume mwenzio, sijui nini atakufanya mkeo. Unajua yeye wa Tanzania zipo kwambia atakufanya mkeo, yani mambo kibao yani wanazungumza kuhusu kumsupport Diamond, lakini kwamba Diamond ni msanii mkubwa. Aha, alafu mimi simsupport kwamba namshobokea labda ataninunulia kigari kama Baba Levo. Uchawa ni yani kama ni chawa chawa kweli akasema ninunulie gari. Na mimi namsupport kutokana na mkubali na anajua kitu ambacho anafanya, ndio maana namsupport. Simsupport kwa sababu ya tamaa, kwa sababu mimi labda nataka kitu fulani. Mimi asiponiposti sawa, akiniposti ni sawa tu. Lakini mimi na support ili maisha yake yaende, kazi zake ziende, kwa sababu mimi na nguvu kubwa na support kazi zake zinafika mjini. Yeah. Yeah.
Sawa. Comment ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wako wa Instagram ni moja kati ya vitu ambavyo niliviangalia vikanichekesha kidogo wakati napekua pekua. Wewe ni moja kati ya watu ambao umewahi kupata comment ya Diamond Platnumz kupitia akaunti yako ya Instagram, lakini pia umewahi kupostiwa na dancer wake, most expensive dancer Mose Iyobo. Hasa kilichonifurahisha mimi ni kile kitendo chako cha wewe kwenda kuprint zile comment pamoja na ile post ya Mose Iyobo na kuzitengenezea kabisa picture frame. Afu kama vile unaonekana umezitunza na kwenye caption unaandika trophies, yani kama vile tunu fulani ambazo unazitunza na kuzithamini, tuseme kuthamini. So hem, tuelezee hapa unazichukuliaje na unaitia uzito gani, ama uliingiwa na nini baada ya kuona vile, na nini kilikusukuma ufanye vile kuiprint kabisa kwenye karatasi then kuweza kutengenezea frame?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Diamond ni si mtu kwanza wa kawaida. Mpaka kuja kucomment katika page yako, kulike, kutazama video yako ni sio jambo dogo. Yaani ni jambo yani la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia na kusoma dua, sababu Diamond alipofikia ni pakubwa. Yaani yule ana uwezo wa kushawishi kwamba jamani Waislamu tuweni wa Kristo, na Waislamu wakawa wa Kristo alipofikia Diamond. Ushanaelewa bwana, hivi hivi anaweza kupindua pindua, ushanaelewa. Kwa hiyo comment yake Kwangu ni ina umuhimu sana, ni kubwa kwangu, naipa thamani. Yaani hata sema atokee kama mtu huko akanambia Chenjeu mimi nakupa milioni 100 uifute hii comment, kwa sababu comment yenyewe tu nimeitia pin. Yaani mpo kwa sitaki mchezo. Kwa sababu yani pin, kwa sababu kuna wale watu chokochokoa wanaweza wakaifuta tu ile ili tu kuninyima furaha. Sasa mimi furaha sitaki nikose. Nimetia pini. Yaani kwamba huwezi kufuta, huwezi kufanya chochote kwenye ile comment.
Kuna ile comment.
Mtu tu anipe bwana milioni 100 bwana, naomba ufute hiyo comment, chukua milioni 100 bro, sipokei pesa.
Yeah?
Sipokei pesa bro. Bora comment ya Diamond iwe pale, mimi nilale njaa. Lakini kwamba iwepo. Ile ni tunzo yangu, kwangu ni heshima. Wachekeshaji wenzangu wote wananiheshimu kutokana na ile comment.
Yeah.
Wanaogopa. Yaani amewezaje kucomment? Yaani wana ile kitu, amewezaje kucomment?
Inawezekanaje?
Imewezekanaje? Diamond ana comment wachekeshaji wawili tu, Rayvanny na mimi.
Oh yeah?
Tuko wawili tu, hakuna mtu mwingine ambaye comment na Diamond.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Apart from hilo, ningependa kufahamu pia kama ulivyosema kuhusiana na hauwezi hata upewe shilingi milioni 100 hauwezi kufuta ile comment kwenye ukurasa wako wa Instagram. Nilitaka niulize pia lingine, ni jambo gani lingine la ajabu ambalo watu wataliona la ajabu lakini wewe unaweza kulifanya kwa sababu tu ni Diamond Platnumz ametaka ulifanye?
Bro, yani mimi niko tayari kwamba hata Diamond akaniambia bwana Chenjeu, mimi kila napotembea nataka wewe unafuta hiki kiatu. Bro, niko tayari. Yaani niko tayari kulifanya. Yaani hata aseme Chenjeu unatema mate hapo, ya lambe bro, mimi. Bro, mimi nalamba bro. Namuheshimu, namkubali. Mimi lazima nifanye hiko kitu. Yaani hata akasema bwana Chenjeu, katoto changu naomba ukawe tu unakachekesha. Bro, mimi namchekesha Tifa, kumchekesha tu. We nitavaa miswaki hata 100 hapa shingoni ili tu mtoto acheke, mtoto wa bosi acheke, ili mkono uende kinywani.
So hii passion inatoka wapi? Hii sio ya kawaida unajua. Kuna watu watatukana, wataona kama vile unatafuta fame ama kiki, lakini ungeelezea kiuhalisia hii passion unaitoa wapi wewe?
Hii sio kiki bro, hii ni upendo. Unajua kuna ile unapenda kitu mpaka sasa kinajionyesha, yani unaamua tu, yani kijionyeshe upendo. So huu ni upendo, sio ni kiki. Yani iko hivyo, reality love. Leo hii unaweza ukawa na mpenzi ukawa unampenda, akakwambia bwana mimi nataka uuze hati ya nyumba, uchukue ile tuuze mjengo fresh, na unachukua unauza, unampa mwanamke. Ni nini? Ni upendo. Kwa hiyo mimi ni upendo tu bro. Hata bro hapo amekunya hapo Monta akasema dogo zoa, shika kwa mkono. Bro mimi nashika bro. Oh mimi nashika bro. Oh mimi niko tayari bro. Yaani Diamond hapa anataka kupigwa risasi bro, mimi niko tayari kupigwa mimi risasi, sio Diamond. Bro, wewe acha tu.
Una wazazi lakini unajua wanasikia haya. Uko roho hivi hadi kwa wazazi au ni kwa Diamond?
Bro, ni upendo. Unajua kuna upendo. Mzazi wangu nampenda, upendo wake uko pale pale. Na Diamond upendo wake yani uko pale pale. Mamangu akataka kupigwa risasi, mimi nitakaa nipigwe mimi, mamangu asipigwe. Diamond akitaka kupigwa risasi nitakaa mimi, Diamond asipigwe. Hivyo. Yeah.
Sawa. Septemba 2 kupitia Instagram account yako ndo siku ambayo ulithibitisha kwa Watanzania kuwa tayari umekutana na Diamond na ukapiga picha ya pamoja. Umeona ukiwa naye comments ili of course caption yako ilikuwa ndefu sana na vitu kama hizo, lakini mimi ningependa kufahamu tu ile situation. Mara ya kwanza sasa ndo unamuona macho kwa macho, halafu ile situation mpaka mnafikia hatua ya kupiga naye picha ilikuwaje? Approaching ilikuwaje? Mliongea nini? Ulikuwa katika hali gani? Tuelezee hiyo situation ilikuwaje kwa ufupi tu.
Kwanza twende mbele turudi nyuma bro. Ile video naanzaje? Idea akachukua kwangu. Diamond akachukua kwangu idea. Kwa sababu mimi ndo nilianza kushuti. Nilienda kushuti Coco. Baada ya kuona video yangu naye akaamua ende kushuti wapi? Coco. Na sehemu ambayo nimeshutia mimi, nendo kaja kashutia hapo hapo. Nilivua shati bro, naye akavua shati. Nilishuti na mwanamke pale, naye akashuti naye. Of course idea ya anaanzaje video yake mimi nimeisupport, na siku ambayo nimeenda Coco, kuna siku nilienda Coco. Nilivyomaliza kufanya kazi zangu, kuna siku nikasema ngoja nikaenjoy Coco. Naenda Coco ndo nakutana naye sasa bro anashuti. Ile sehemu ambayo mimi nikaa nashuti, yule si Simba yule, unajua ile yule si Simba, ngona sio kweli bwana. Yaani nimeshuka bro, moyo ukawa unadunda, nikasema ngoja nimkimbilie. Kufika pale bwana nikakutana na Onesmo, akaniambia dogo, tulia. Mwache bro ashuti. Kwa sababu Onesmo ndo kajua kabisa huyu ni chawa. Huyu jamaa ni chawa. Huyu hapa atakuja kutia fujo. Jamaa asifanye video. Akaniambia dogo tulia hapa bro, nililia sana. Unajua ile umemwona mtu ambaye unampenda na unamsupport, kazi zake zinafika. Mimi ndo nafanya Diamond anaingia ni trend bro.
Mimi ndo nafanya subscribe zinapanda. Mimi ndo nafanya pale followers wake wanapanda bro. Sasa hivi na milioni 13 ni mimi bro, nguvu yangu. Unaweza ukaniona mdogo, lakini kwa upande fulani Mondi mwenyewe anajua mimi na ukubwa gani na namsupport vipi.
Noma sana.
Yeah.
Siku nakutana.
So okay. So walivyomaliza pale kushuti, maana niliambiwa nitulie kwanza malize kushuti. Nilipomaliza kushuti wakaenda hotelini kufuata gari zao. So na mimi nikasema sio kweli, mimi ngoja niende huko huko. Kufika kule ndo Diamond akasema, mwacheni Chenjeu huyo. Unajua? Mwacheni huyo. Kwanza alivyotaja mwacheni Chenjeu huyo. Sikuipata tu record ile ya kuita vile, lakini ningeipata bro. Jinsi ambavyo ningeitukuza. Yani Instagram kila siku ningekuwa tu na post iko kipande tu. Mwacheni, mleteni Chenjeu. Yani ningekuwa tu na post kila siku na post tu iko. So yani ni sikuamini, nikamwambia brother umeniita mimi. Njoo njoo. Nikafika pale ndo piga picha, lete piga picha hapo. Na fasta nikapiga picha, nikataka kujishoot video pale, akasema dogo time tutachekiana, tutakutana tu. Kwa hiyo sikuamini, pia niliona ni kama bahati kwangu, kwa sababu pia nilikuwa nahitaji kuzimia pale, lakini tu kwa aibu, kwa heshima tu ya kumkubali Diamond, nikaona nikizimia hapa itakuwa jao, Diamond atatoa pesa hapa. Nikaona bro hapa nitajifanya kana nataka hela kutoka kwake. Nikaona ngoja tu nikazimie mtaani. Bro, nilifika kweli mtaani nilizimia. So tani
Ulizuia kwanza kuzimia, yani ilibidi ujikaze. Kuna namna unaweza ukahold, yani ukasema ngoja nitulie tulie, nitaenda kuzimia sehemu nyingine.
yeah, unaweza ukajikaza bro. Ukaona hapa ja kuzimia, unaenda kuzimia sehemu nyingine. Iko hivyo bro, yani hivyo.
Oh yeah. Sawa, comedian ku take sides kama ambavyo unafanya kuchukua kama unavyofanya kujiexpose kwamba unamkubali sana Diamond na vitu kama hizo, uone kama inakusababishia wewe kuweza kupoteza sifa fulani za kuwa comedian bora, lakini pia inaweza kama vile inakusababishia wewe kuwagawanya mashabiki zako.
No, unajua bro, Watanzania sisi tuko nyuma sana, unajua? Yaani ukiwa unamsupport mtu Diamond, kuna watu watakutenga. Dogo anamsupport Diamond, mimi namsupport mtu fulani, ngoja tumkatae. Lakini kumbuka ni huyo ni Mtanzania mmoja tu bro. Ni wote ni wasanii wa Tanzania. Mi kusupport Diamond kutokana na kubali anachokifanya. Alikiba namsikiliza, napenda anachokifanya. Harmonize namsikiliza, napenda anachokifanya. So namsupport Diamond, nashindwa kuchukua na nyimbo ya Alikiba kuisupport kwa sababu damu yangu mi yote imelala kwa Diamond. Na alafu ukiangalia comedy haina hiyo mambo ya timu fulani, timu fulani, timu fulani. Kwa hiyo mi mashabiki bro siwezi kupoteza. Sababu mi nachekesha, siimbi. Ningekuwa naimba kweli, ningeonekana huyu ndo wasanii hawa ndo huyu msanii wa Diamond naye. Ya, mtu asingekuwa ananifuatilia. Lakini mi nachekesha. Wewe ukiingia utacheka. Usipopendezwa na mimi kumpost Diamond kumsifia utatoka kwenye page yangu. Mi page yangu hivyo tu pale. Wewe ukijisikia kutoka toka. Ni unfollow fresh. Watu hapo wanakuja na unfollow kila day bro. Mimi naingiza watu. Kwa hiyo ukitoka naingia watu wapya.
Okay.
Yeah, iko hivyo.
Sawa bana, hakika Ruben ni moja kati ya washikaji zako.
Yeah. Yeah.
Sawa, huyu ni moja kati ya watu ambao juzi kati walitrend sana mara baada ya kuweza kutoka front na kusema wasanii wa Tanzania hawaonyeshi appreciation kwa watu wanapokuwa wanawafanyia vitu kama hizo. Nyie mna support sana, mnatumia page zenu ambao kama kwa sasa hivi una zaidi ya followers 100,000, lakini unapost unamsupport msanii fulani, lakini hawarudishi ile thamani ambayo nyie mnakuwa mnawapatia. Wewe pia unakumbana na hiyo kitu, na kwa Diamond unaamini kwamba anakupa ile full support mbali na ile comment aliyokupatia, kukubali kupiga nawe picha na vitu kama hizo. Unaamini kwamba support unayoipata inafikia kiwango ambacho ama zile nguvu ambazo unazitumia kumsupport msanii husika?
Mimi niseme kitu kimoja, unajua mafanikio huwa hayaji kwa haraka, yanahitaji uchukue muda sana. Na kama nilivyokuambia, mimi simsupport Diamond kwa ajili ya aje naye anisupport mimi. Hapana. Mimi namsupport kutokana na upendo wangu na kitu ambacho anachokifanya. Yeye atapojisikia kunisupport mimi, atanisupport. Asipojisikia ni sawa, na mashabiki zangu naye na mashabiki zake. Wanamsupport mashabiki zake ndo akafika pale, na mimi na mashabiki zangu atanisupport nitafika pale. Kwa hiyo yeye afanye, mimi nitaendelea kumsupport. Mimi asiponisupport ni sawa. Mimi nakula bro nyumbani. Unajua sisi tunafanya hizi kazi za comedy ili tupate chakula tu. Diamond amefika pale ni yake tu apate chakula ajenge nyumba. Na mimi ndo ni yangu hiyo comedy yangu iko nipate chakula nijenge nyumba. Sina kingine ambacho ninachotaka. Mimi sihitaji kuwa comedian sijui mpaka huko Marekani wanijue. Mimi nataka Tanzania wakinijua inatosha.
Kikubwa tu nimefikisha kazi yangu, watu wameona kipaji changu, inshallah. Mungu akisema nifike mbele huko Marekani nitafika. Kila kitu kina kudra zake. Yeah. Kwa hiyo mimi namsupport Diamond sio kwa ajili ya yeye tu anisupport, hapana. Yeye akiamua, kama akisema ni block kabisa, mimi nitazidi tu kumsupport. Yeah, sihitaji fadhila zake. Yeah.
Sawa. Fame kubwa ya Chenjeu ilikuja mara baada ya watu kuweza kumuona akimwiga yule Didumba wa something kama Rwanda, ni Mrwanda au Burundi yule jamaa?
Yeye ni Mrwanda.
Ni Mrwanda.
Yeye Mrwanda.
Sasa watu wanaamini pale ndo fame yako ilipoanzia na Watanzania wengi sana wakakufahamu kupitia yule jamaa na vitu kama hizo. Ni kweli kuhusiana na hilo, ukaanza nawe kupiga zile video kwenye gari unaonekana nini, lakini wewe ukaja na style yako ya miswaki.
Watu walianza kunijua muda ukiacha na huyo, lakini jina, yani kuna ile watu kukujua afu na kuna jina. Watu walikuwa wananijua nini nafanya, lakini jina nilikuwa sina. Jina limekuja baada ya kufanya hiyo staili, na kuna baadhi ya watu wakawa wananiambia unamuiga sijui Dumba. No, yani Dumba ni babangu. Kila siku tunaambia Dumba ni nani? Ni babangu. Lakini Watanzania wanashindwa kuelewa. Na ukiingia kwenye page yake mimi ananipost, ni mtoto wangu. Lakini tu Watanzania bado wanashindwa kuelewa kwamba mimi ni mtoto wake. Sijui anipost BBC ndo andike pale huyu ni mtoto wa nani, wa Didumba, ndo wataamini. Kwa sababu yeye ananipost mimi mtoto wake. Mimi ndo babangu. Watu hawataki kuamini. Kwa hiyo msiamini kama sio babangu ni sawa. Kikubwa tuendeleeni kufuatilia kazi zake na kazi zangu, lakini mimi ni babangu. Sijaiga, nafanya kitu ambacho anafanya baba. Yeah.
Sawa. Idea ya miswaki ilitokeaga wapi?
Miswaki bro, hiyo ni creativity unajua. Na nilikaa tu unajua Mwenyezi Mungu akitaka kukupa kitu bwana cha tofauti huwa unakuta tu unaamka unafanya kitu fulani. Unaelewa? Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ni ndoto tu ambayo nilioteshwa kwamba amka asubuhi, weka miswaki kwenye kichwa chako, anza kufanya kazi zako. Watu watakukremu kupitia miswaki yako. Na kweli ukiangalia mchekeshaji Bongo ambaye ana miswaki ni mimi. Na huyo ndio tofauti. Hata Marekani wanapenda mtu ambaye yuko tofauti. Yaani wanapenda, kuna mchekeshaji kule Bongo anaweka miswaki. Unajua ile wanapenda ile. Kuliko ile kuna mchekeshaji anavaa kikike. Wanaovaa kikike ni wengi sana. Unajua ni wengi sana. Yaani kuna Rayvanny, sijui kuna akina nani watu wengine kibao. Lakini anayevaa miswaki ni yuko huyu ni mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho wazungu wanapenda. Yeah.
E bana, Agasti 11 uliposti picha ukiwa na Juma Lokole, au sio? Na watu wakawa kama design kama wakaja wengi sana, nikawa boom, watu wakatamani, comments zikawa nyingi sana, umeona eh? Na ule andika caption ambayo si mbaya, ulisema tu nikiwa na kakaangu kipenzi, ukamtaga Juma Lokole, naye akaja akashow love, akajibu dogo lake mimi la ushindi na vitu kaa hizo. Lakini watu kule chini comments zilikuwa mbaya sana, wengine wakisema kwamba mtu si na dada yake, mtu na nini, wakiwaita majina fulani ambayo si mazuri, pia wakihusisha na mambo yale ya kama vile kuonekana. So sorry to say this, lakini inabidi nisiseme ili uweze ku clear the air. Hem, niweke sawa hilo swala ambalo umekuwa ukishutumu kwa muda mrefu, na hii perception naamini pia si mara ya kwanza mimi nakuambia leo ushakutana nayo pia. Iweke sawa.
Mi tunapenda kuambia Watanzania, mashabiki zangu na wale ambao sio mashabiki zangu. Mimi na imani hao watu ambao wanakuja kucomment kwenye page yangu sio mashabiki zangu. Wanakuja kuandika hizo comment zao chafu. Kwa sababu Alikiba ni anajua kuimba, natoa mfano kidogo. Alikiba ni anajua kuimba bro. Na kweli anajua kuimba yani, kumshinda hata Diamond. Kwa kweli Alikiba anaimba, Diamond haimbi. Lakini Diamond ana nyota. Ushaelewa? Ukiingia kwa Alikiba, muziki anatoa mzuri, yani ukisikiza unasema da, huyu jamaa anajua, hapa Tanzania hakuna. Lakini ukiingia kwenye comment, watu wanamtukana, wanamwambia bro hujui kuimba. Lakini ukiangalia ingoma mbona ni kali, ni ameimbia mapenzi. Mapenzi yanajulikana na watesa wote, watu wengi. Lakini mtu anasema hujui kuimba bro, tafuta kazi nyingine fanya. Kariakoo kuna watu wanauza maji, chukua beseni la maji uza. Kwa hiyo watu ambao wana comment hivyo ni sawa, ni kwa ajili tu ya kufurahisha maisha yao. Kwa hiyo huwezi ukamkataza mtu ukamwambia bwana usicomment hivyo. Mwingine ndo akili yake imeumbwa hivyo tukuja kuchafua. Unajua kuna binadamu mwingine ameumbwa kuwa na roho mbaya, mwingine na roho nzuri. Kwa wako hivyo. Kuna mtu tu ameumbwa yeye acomment hivyo. Basi, kwa hiyo haina haja tu kuwafuatilia. Kwa hiyo mimi huwa nakuwa napotezea.
Umewahi kupanic labda ikakukaa chafu hujapenda labda ukamjibu mtu kwenye comments?
Hiyo sijawahi, huwa nimefunzwa vitu vingi sana. Unajua sanaa ina mafunzo mengi sana. Kuna mtu anapokukosea kwenye comment, wewe usimjibu.
Wewe kikubwa endelea kufanya, lakini itafika siku atakuelewa nini unafanya. Nakumbuka niliendaga Wasafi kufanya interview, lakini watu hawakuamini kama niko pale Wasafi. Wakaniambia, yo umeedit hiyo picha mzee, umechukua tu umeveshea tu hapo. Lakini nipo kweli, lakini wao wananiambia nimeveshea. Sasa baada ya kuniona sasa niko na Juma Lokole, wakaanza kumbe kweli yuko Wasafi. Ndo wanaanza hizo comment zao. Chafu sasa. Unajua zile washaona sasa jamaa yuko sehemu fulani. Kwa hiyo achana nao watu hao.
Lakini fresh chenjewa na mpenzi labda fresh maisha yanaenda.
So mpenzi bro. Na kifurushi nimewekeza sehemu tofauti tofauti, wako wengi bro. Kuna sehemu nimewekeza ni mama ntilie, huwa kama nikijisikia njaa mchana naenda kwake ya msosi. Kuna kadada nimewekeza kwenye duka, yeye anauza soda na sabuni sabuni, nikiwa nahitaji soda sabuni naenda kufuata kwake. Yaani ni okay, sijui 10 hivi bro. Unajua si wasanii bwana, tuna wafu kama sisi wachekeshaji tunakuwa tunapendwa sana. Tuna ucheshi mwingi. Kwa hiyo nimewekeza, wako wengi, lakini sio wote kwamba natembea nao, hapana, wengine tuna na wadanganya kama ni wapenzi na wakubalia kwa ajili tu ya kuridhisha roho yao. Unajua mtu ukimkatalia Mungu hapendi. Sio kitu kizuri, Mwenyezi Mungu hapendi. Kwa hiyo unatakiwa tuonyeshe upendo. Mtu akikupenda unamwambia mimi nimekupenda pia. Unamwangalia tu ana kitu gani. Kama ana duka ndo pale pale mimi nimekupenda pia. Unamtumia vikopa vyake vitatu kwa ajili ya kwenda kuchukua sabuni au soda shosho. Yeah. Yeah.
I don't know, watu watakufahamu. Ni comedy pekee ndio inaendesha maisha yako ama kuna kitu kingine extra ambacho unakifanya ili maisha yako yaendelee kwenda?
Sio comedy peke yake. Mimi nafanya na biashara, najishughulisha na kuuza simu. Nauza simu duka location, duka ambao nafanyia kazi ni ofisi yetu. Tuko kama watu watatu hivi na mabro zangu. Iko nini hapa watu wanaita mtaa wa Arusha Ilala ya Amana, mtaa wa Arusha ndo alipo ofisi yetu pale. Nauza simu, najishughulisha na simu kiasi cha comedy tu. Unajua kisana yetu ya kibongo bongo kupata pesa ni inakuwa ni ngumu sana. Yaani paka mtu atokee aseme dogo mimi wewe post tu mimi nakupa tu viela tu. Unajua vile vya kubadilisha badilisha mawazo. Lakini ukisema utegemee comedy ndio itakupa hela. Hela yenyewe kwa matangazo. Mtu wa tangazo anakuja anakwambia bwana mimi nataka unipostie wiki, anakugea 7,000. He! Bro 7,000 unajua mimi 2,000, yani kila siku naweka bando la 2,000. Kila day naweka la 2,000, yani kila day. Kwa hiyo 7,000 yako mimi siku mbili nimeipata. Unaelewa? Lakini ningekuwa niko Nigeria, bro mimi nina gari hata tatu bro. Nina gari ngapi? Tatu. Kwa sababu Nigeria wanasamini, yani comedy ndio imewekwa mbele. Au Kenya, ukienda pale show za waimba mziki ni chache, lakini za wachekeshaji ni wengi. Yani unakuta show, unasikia show huku kuna mchekeshaji, yani unakuta ile promo kibao. Huku hamna, huku upigiwi promo bro. Yani huku kazi tu kutawasupport watu, mwisho unakufa. Na ukifa ndo wanaanza sasa kukuposti. Yani bro mimi nakwambia siku mimi nikija kufa, yani Mungu mwenyewe shahidi na bro ndo shahidi, mimi naongea kwa sababu binadamu sisi sote tunafanyaje? Tunakufa. Ushanaelewa? Si kwamba nitakuja kufa au tuamini bro. Kuna page ambazo zijai mimi kunipost, lakini sasa zitaniposti. Yaani wewe utaona pale. Na kila mtu ataandika huyu alikuwa mwema, huyu alitusupport sana. Kipindi nilipokuwa hai, mlikuwa wapi? Kwa nini hamkuonyesha hiyo support ya kuniposti na kunitag? Nikishakufa ndo napata followers 400,000 au 300,000. Kwa nini niko hai hivi mnashindwa kunisupport nikafika hapo na mimi nipate chochote kitu? Sababu nafanya ndiyo sanaa. Sifanyi tu kwamba nahitaji tu nionyeshe watu kipaji, pia nahitaji nipate chochote kitu kwa sababu nina familia ya watu wananiangalia, unaelewa? Hivyo kwa hiyo mimi na imani siku nikifa ndo kitu changu kitaonekana. Lakini bongo huko bro, mpaka ufe ndo kitu kinaonekana. Lakini ukiwa mzima hivi utaambiwa hivyo hivyo tu. Da, unajua mtoto anakuja, mdogo wangu na ngoma yangu naomba ushuti kama ulivyoshutia Diamond. Naona unamsupport sana Diamond afu ngoma zake zinaenda, naomba na mimi unisupport. Sawa, unamsupport. Akutumii chochote. Yeye anakuposti na kukutag. Sawa, mimi wanaingia followers, wananipa nini? Hamna followers hata mmoja, ananiambia wacha njoo nakutumia 50,000 hapo. Hakuna bro, wanaishia tu kuviuna kula matusi mzee. Yeah. Yeah, kwa hiyo bongo ni ngumu sana.
Endorsements hujawahi kupata hata moja, labda tangazo ama ubalozi wote ambako kuingizia mkwanja na maisha yakaenda fresh?
Ubalozi uko njiani bro. Mimi unajua naamini sana kwenye kitu kuonekana. Mimi naamini naona hii bro. Mimi sinaona watu hawaji kunisupport. Hawaji labda haziji hizi deals, haziji sijui makampuni kuhitaji kufanya ambassador na mimi.
Lakini na imani kupitia hii miswaki ambayo iko kila day kichwani, itatokea tu kampuni yote ya miswaki, iwe nje iwe wapi, itakuja kufanya kazi na mimi. Kwa sababu mimi na support sana. Yaani miswaki bro na support sana. Ningekuwa nimefungua biashara ya kuuza miswaki bro, mimi tajiri bro. Ya ni tajiri bro. Nikisema nianze sijui kuuza miswaki bro, mimi nitakuwa na hela sana. Kwa hiyo na imani yani watu wa miswaki watanitafuta na watahitaji niwafanyie kazi.
Sawa. Unaambiwa ukisifiwa unaambiwa, ama ukijisifu unaambiwa, lazima umsifu pia anayekukimbiza, au sio? Comedians gani watatu ambao unawafuatilia sana Bongo?
Comedy, yani niseme tu kweli. Comedy ambaye namwangalia hapa TZ sana sana. Yani huwa ana enjoy na anachekeshwa. Mi Jaymondi bro ananichekesha sana. Ananichekesha sana. Lakini ya Jaymondi, lakini Rayvanny, haki ya Mungu. Siongei unafiki bro. Siongei labda kwa ajili ya Rayvanny amefika pale. Hapana, mimi naongea kitu ambacho kiko reality. Ushaona kitu ambacho unakiona. Rayvanny alikuwa ananichekesha zamani, lakini kwa sasa hivi ambapo alipofikia bro, sicheki. Mimi nabaki tu kuangalia tu comment zile bro. Yaani tunaangalia watu, kumbe watu wanacheka hii. Hii inachekesha wapi? Nikiangalia hamna sehemu ambayo inafanyaje? Inachekesha. Lakini nakuja kwamba kujua kwamba ni dogo Mwenyezi Mungu kamwandikia watu afike hapa, watu wa comment. Basi. Lakini kiukweli hachekeshi. Kuna watu hawajui kuimba bro, lakini mziki wao unaingia paka mtaani. Unasikia huyu hajui huyu, lakini ngoma ndio ishafanyaje? Imefika mtaani. Ni kudra za Mwenyezi Mungu. Ushaelewa? Kwa hiyo hajui lakini mziki umefika. Kwa hiyo hivyo Rayvanny anichekeshi, mimi mtu ambaye anichekesha ni Jaymondi. Na mchekeshaji wa watatu, mimi naona watatu ni mie bro, hamna mchekeshaji mwingine. Yeah.
Okay. Umewahi kutamani kudate na star yote wa Bongo Movie, Bongo Flava na vitu kaa hizo?
Star. Bro, unajua mastar bongo ni shida. Mastar bongo? Yaani star bongo ni shida. Yaani unaweza ukampenda, ukaonyesha kabisa reality love, lakini yeye akakuona chizi, akakuona wa kawaida. Unajua ukidate na mwanamke star, yani anakuchukulia. Alafu tena akawa ni mkubwa, wewe ni kadogo. Yani kawa tu kajimama hivi. Ha bro, utateseka sana.
Inakuwa shida.
Yani inakuwa shida. Kwa sababu yeye si star na yeye ni star. Yani yeye unajua yeye anatafutwa na watu wengi. Unajua ukiwa mwanamke afu ni ka star unakuwa unatafutwa na watu wengi. Tofauti mwanaume.
Tatizo linaanzia hapo.
Tatizo linaanzia hapo. Kwa hiyo huwa mimi sitokuja kuja kudate na mwanamke star. Yaani nitafanya tu kakiki na date na mtu fulani, lakini sio kweli. Star bro, unaenda kumtoa demu kijijini ndo naoa bro. Yaani naoa kabisa.
Sawa bana, imekuwa time nzuri sana lakini ningependa uniambie ama uongee na Watanzania kitu gani ambacho watu hawakijui kutoka kwa Chenjeu. Bana, utatuambia ni nini ambacho ulikuwa ukijua hapo chini na umekijua zaidi pia, lakini kama una chochote ambacho ungependa kumwambia Chenjeu hapo chini kwenye comment, si mbaya ukadropisha comment yako na atakuwa akiisoma hapo chini kwenye ukurasa wetu wa maoni. Pia usisahau kutupata Instagram @MwendoKasiTV. Hatujabadilisha jina jamani, ni setup tuna vitu kaa hizo, lakini tunatumia ile ile. Facebook pia ni Mwendo Kasi Media. Usisahau pia kulike, kushare na kusubscribe ili tuendelee kwenda mbele mbele na mbele zaidi. Mimi naitwa Kidde the Best kupitia Instagram @KiddeTheBest, KIDDE the best. Asante sana command behind the camera anaitwa Mr. HD, huyu hapa ni director MK. It is what it is. Tukutane next time. This is Mwendokasi TV, Mwendokasi exclusive. We out.